Paza sauti yako kwa Bwana, paza sauti yako kwa Bwana. Jioni ya leo mkaribishe Bwana, mwambie wewe ni mfalme, mwambie wewe unatawala milele, mwambie hakuna kama wewe Bwana. Wewe ni mwema, wewe ni mkuu, wewe ni mwenye nguvu, hakuna kama wewe, mfalme wa wafalme. Nani mfano wako, jemedari wa vita? Nani mfano wako, niko ambaye niko? Nani kama wewe, msaada wa karibu? Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, ni msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Onekana katikati yetu jioni ya leo. Ni Jumamosi nyingine, wakati wa jua kupunga. Ee Bwana tuhudumie. Ee Bwana sema na kila mmoja, tuna kiu na njaa ya haki. Sema nasi jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo. Tuhudumie Bwana, zungumza nasi kwa lugha tunayoielewa, sema nasi kwa lugha inayoeleweka katika jina la Yesu. Asante kwa kila mmoja ambaye Bwana amesogea kwa viwanja hivi wakati huu wa neno lako. Ninaalika uwepo wako, ninaalika nguvu yako, ninaalika udhihirisho wako, ninaalika ushawishi wako. Ee Roho Mtakatifu, hakika utembee, hakika useme, hakika uzungumze na kila mmoja wetu jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu ninayatia muhuri maneno haya yote na yamekwisha kuwa kuanzia sasa, na kila mwenye pumzi aseme amen. Amen. Yesu, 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 Yesu. Unaweza ukaketi, unaweza ukaketi. Jioni ya leo ni jioni ya pekee sana, jioni nyingine, jioni ya Jumamosi, tukiwa tumebakia na siku moja tu ya Jumapili tuweze kumaliza mkutano wetu. Imependeza Mungu tena jioni ya leo tuweze kusikia neno la uzima, tuweze kusikia neno la Mungu. Ni jioni ya kipekee ambayo Bwana anakwenda kusema na wewe tena kwa namna nyingine. Kama uko tayari useme amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Jioni ya leo tutasoma barua ya Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 5 mstari wa 6 mpaka ule wa 8. Barua ya Mtume Paulo, waraka wa Paulo kwa Warumi sura ya 5 mstari wa 6 hata mstari wa 8.
Warumi sura ya 5 mstari wa 6, sura ya 5 mstari wa 6 hata ule wa 8. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Kwa kuwa ni shida mtu kufa kwa ajili ya mtu mwenye haki, Lakini yawezekana mtu kusubutu kufa kwa ajili ya mtu aliye mwema. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Warumi ile sura ya 5 ule mstari wa 6 hadi ule mstari wa 8.
Sikiliza kwa makini maneno ya Mungu.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Ndio.
Kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu,
Wakati tulipokuwa hatuna nguvu,
wakati ulipotimia,
wakati ulipotimia,
Kristo alikufa waovu.
Kristo alikufa kwa ajili ya waovu.
Kwa kuwa ni shida mtu kufa kwa ajili ya mtu mwenye haki,
Kwa kuwa ni shida mtu kufa kwa ajili ya watu wenye haki,
lakini yawezekana mtu kusubutu kufa kwa ajili ya mtu mwema.
Ndio.
Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi.
Amen.
Amen.
Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Maneno haya tumeyasoma kwenye kitabu cha Warumi, ambacho hichi kitabu kwa uhalisia wake sio kitabu ila ni barua. Hii barua aliandika Mtume Paulo kati ya mwaka wa 56 na mwaka wa 58, katikati hapa baada ya Kristo miaka 56 iliyofuata, Mtume Paulo akiwa kwenye safari yake ya tatu ya umisionari Korinto, akawaandikia Warumi barua. Na wakati anaiandika barua hii, Mtume Paulo alikuwa bado hajafika Rumi. Alikuwa anawaandikia barua hii kwa lengo la kuwaweka pamoja Wakristo walioko kule Rumi, wale wa mataifa pamoja na wale ambao walikuwa Wayahudi. Katika barua hii iko mistari muhimu sana ambayo Paulo aliandika. Mojawapo ni 1:16 katika barua hii ambapo anasema, maana sionei haya Injili, maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Katika sura ile ya 5 anaeleza jinsi upendo wa Mungu ulivyo. Na jioni ya leo kama unaandika kichwa cha somo, basi uandike upendo wa Mungu, upendo wa Mungu. Mtume Paulo anawakumbusha Wakristo walioko Rumi jinsi pendo hili la Kristo lilivyo. Anasema, kwa maana tulipokuwa hatuna nguvu, wakati tulipokuwa hatuna nguvu. Kwenye maisha kuna wakati mtu unakuwa hauna nguvu. Biblia inasema wakati tulipokuwa hatuna nguvu, Kristo alikufa kwa ajili yetu. Wakati tulipokuwa hatuna nguvu. Jioni ya leo nataka tuangalie ni wakati gani tulipokuwa hatuna nguvu. Mungu alipomuumba mwanadamu na kumuweka kwenye bustani ya Edeni, mwanadamu alikuwa na nguvu. Mwanadamu alipendwa na Mungu. Mungu alipenda mwanadamu upeo kiasi kwamba kila wakati wa jioni, wakati wa jua kupunga, alikuwa anakwenda bustanini kuzungumza naye, alikuwa anakwenda bustanini kumtembelea, kuzungumza na Mungu. Ndio maana Mungu wetu anaitwa Imanueli. Imanueli maana yake Mungu pamoja na wanadamu. Sema amina, haleluya.
Amen.
Imanueli maana yake Mungu pamoja na wanadamu. Maana yake nini? Mungu anapenda mwanadamu na anapenda kuongea na mwanadamu. Wakati wa jioni kila siku alikuwa anakwenda kupiga stori na Adamu. Hata leo Mungu anakuonyesha huko kuongea na wewe. Sema amen kama unanielewa katika jina la Yesu, haleluya.
Amen, amen.
Sema tena amen, haleluya. Kwa hiyo Mungu alikuwa anazungumza na Adamu.
Na mwanadamu alikuwa na nguvu, amepewa bustani ya Elime, bustani ya Edeni ina mito minne inayoimwagilia. Yuko pale Adamu anaendelea, ana nguvu. Watu wengi wanafikiri malaika wana cheo kuliko mwanadamu, lakini ukweli ni kwamba akitoka Mungu wanakuja wanadamu, ndipo wanakuja malaika. Maana malaika ni watumishi wa kwako, wewe uko nafasi ya juu kuliko malaika. Mtume Petro anaandika waraka wake, anasema malaika wanatamani kuyashuhudia mambo ambayo Mungu amewaonekania, amewatendea wanadamu, mambo ambayo Mungu amewatendea wanadamu, kwamba anakaa ndani yao. Hata malaika wanatamani kuyashuhudia, lakini hawawezi. Malaika hawawezi kuhubiri Injili kama tunavyohubiri Injili. Malaika hawawezi kutawala duniani kama wewe unavyotawala duniani, maana dunia Mungu ameweka wenye mwili ndio watawale. Sema amina. Kwa hiyo mwanadamu alikuwa na nguvu, anaenjoy, furahia. Wakati ule alipofanya makosa, dhambi ilipoingia kwa kuasi. Dhambi maana yake kuasi, dhambi maana yake kufanya chini ya kiwango ulichoamriwa. Mungu alimwambia mwanadamu usile matunda yaliyopo kwenye mti wa katikati ya bustani, lakini mwanadamu hakutii sauti ya Mungu, akafanya kinyume cha Mungu. Mungu alimwambia ukifanya hivi utakufa, ukila haya matunda utakufa. Lakini mwanadamu akaisikiliza sauti ya shetani ambayo ilimwambia hutakufa. Hadi leo shetani anachokifanya ni kupingana na sauti ya Mungu, kupingana na neno la Mungu. Kile neno la Mungu kinachosema, kile neno la Mungu linavyoongea, vivyo hivyo shetani analipinga. Wakati mwanadamu alipoingia kwenye huo mtego na kutenda dhambi na kula lile tunda lililokatazwa, Biblia inasema wakajiona wako uchi. Ndivyo kawaida ya dhambi. Dhambi yoyote ukifanya unaanza kujiona uko uchi, dhamiri yako inaanza kukuhukumu. Biblia inasema watu hawa wakawa tena hawana nguvu, wakakimbia wakaenda kujificha, wakaenda kujificha, wakakata majani ya mti wakajificha nayo, maana wanajiona wako uchi. Nisikilize mtu wa magugu, dhambi na kufanya uwe uchi. Dhambi yoyote unayoifanya, dhambi ni aibu, dhambi inakudhalilisha, dhambi inaondoa utu, dhambi inakuvua nguo, dhambi ni aibu. Ndiyo maana leo Yesu yuko hapa jioni ya leo ili akusaidie. Kama leo punge mkono namna hii. Haleluya, haleluya. Wakati TULIPOKUWA HATUNA NGUVU, ndo wakati Adamu na Hawa wamejificha. Anakuja Bwana, anatembea kwenye bustani, anatazama mahali alipozoea kukutana na watu wake, anakuta hawapo. Mungu anakuta hawapo pale alipotarajia wewe uwepo kwa umri ulio nao, anakuta haupo. Bwana akaanza kuita, Adamu uko wapi? Adamu uko wapi? Adamu amejificha, yuko mbali, amejificha. Mungu anamuita, amejificha. Kwa nini? Kwa sababu hana nguvu ya kusimama tena mbele za Mungu. Nguvu hana, amepoteza mamlaka, amepoteza uwezo. Dhambi na kawaida ya kuondoa uwezo aliyokupa Mungu, kule kujiamini kunaondoka, ile nguvu ya kiroho inaondoka. Dhambi ni sawasawa na kubadilishana, unauza kile kitu cha thamani alichokupa Mungu, unachukua kile cha kiovu cha shetani. Ukitenda dhambi unafanya transaction, unauza baraka zako kwa shetani. Kwa hiyo mwanadamu akawa hana nguvu. Biblia inasema wakati mwanadamu yuko na nguvu, yuko amejificha, Mungu alivyo na upendo, pamoja na kwamba amemuasi, pamoja kwamba amefanya kinyume na maagizo, lakini bado Mungu akamtafuta. Biblia inasema akamvika mavazi ya ngozi, akamvika mavazi ya Ngozi. Wakati mwanadamu amejificha, anajiona astahili mbele za Mungu, lakini Mungu bado anamtafuta, anampa mavazi ya ngozi, anamtoa majani ya miti, anampa mavazi ya ngozi, maana Mungu ni wa upendo. Hata katikati ya dhambi ulionayo, katikati ya makosa ulionayo, bado Mungu anakusitiri, bado Mungu anakusitiri, analeta na mikutano ili akuokoe, ili akusaidie, ili akutoe mavazi ya majani uliojivika, akupe vazi la ngozi. Sema amina, haleluya, haleluya, haleluya. Jioni ya leo yuko hapa tena, anakuita kwa jina lako. Uko wapi? Uko wapi? Mbona yale unayotaka kuyafanya huyafanyi, yale unayotamani kuyatenda huyatendi, unajikuta unatenda mengine. Mungu anaangalia, anaona kwenye nafasi yako vile alivyokuumba uwe mhubiri, vile alivyokuumba uwe mwimbaji, vile alivyokuumba uwe mwaminifu kwake. Akiona kwenye ile nafasi yako, anaona pako wazi. Jioni ya leo kupitia mkutano huu anaita, anasema uko wapi? Umejificha wapi? Umejificha kwenye uasherati, umejificha kwenye sigara, umejificha kwenye dhambi gani? Bwana anakuita jioni ya leo. Wewe peke yako hauna nguvu ya kuweza kumshinda Ibilisi, ya kuweza kumshinda Shetani, lakini unapokuwa hauna nguvu, ndipo Mungu anachinja mnyama, anakufunika kwa vazi la ngozi. Usijihukumu kama walivyokuhukumu. Yesu mwenye upendo yupo jioni ya leo, ana uwezo wa kukusitiri tena. Sema amina, haleluya. Sema amen. Fundi mitambo naumia huko. Sauti ilipofika, uko wapi? Adamu alikuwa amejificha. Kwa nini amejificha? Kwa sababu amejiona yuko uchi, amejiona yuko uchi, yuko uchi, amejificha, amechutama. Wengi wanachutama, wanaficha dhambi zao. Wakitembea utaona wanaheshima, wakitembea utaona wanaheshimika. Kumbe mchana wanajiona wanaheshima, lakini giza likiingia, maisha yao yanakuwa yamebadilika, wanakuwa wanafanya mambo ya ajabu, kwa sababu ndani yao hakuna msaada, hauna nguvu. Unatamani kujitunza, lakini maji kidogo tu kama maharage ya Mbeya tayari lojolojo meza yeyuka. Ungetamani uwe mshindi, uishi maisha matakatifu, lakini akikugusa tu bega umeshalainika, maana hauna nguvu. Jioni ya leo tumemleta mwenye nguvu.
Yeah.
Jioni ya leo tumemleta mwenye nguvu. Biblia inasema tulipokuwa hatuna nguvu, Yesu alikuja akafa kwa ajili yetu. Piga makofi kwa Yesu anayetupenda. Haleluya, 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 haleluya. Piga makofi kwa Yesu tena. Hey! Tulipokuwa hatuna nguvu. Ndio maana huwezi ukasukuma gari ukiwa ndani ya gari. Unahitaji Yesu akusaidie, unahitaji Yesu akushike mkono, unahitaji Yesu akuongoze ili uweze kushinda. Umejaribu mwenyewe umeshindwa. Biblia inasema kama vile chui ambavyo hawezi kugeuza madoadoa yake, ndivyo mwanadamu hawezi kujibadilisha mwenyewe. Huwezi kujibadilisha mwenyewe. Ukisikia mkutano kama huu unasema, Mungu, kwa kweli nitajitahidi, nitaishi maisha matakatifu, nitatembea kwa utakatifu. Ukijaribu siku mbili, siku tatu, umeanguka tena, umerudi pale pale, umekosa nguvu tena, umekosa nguvu tena. Kwa nini? Kwa sababu hujaamua kumkiri Yesu mbele za watu. Biblia inasema ukimkiri Yesu mbele za watu, na yeye atakukiri mbele za Baba na malaika zake. Kwa wakati Adamu hana nguvu, amejificha, ndipo Mungu akamfuata kule kule, akamuinua, akamvika mavazi ya ngozi. Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya. Kutokea hapo wanadamu walikuwa wanajipatanisha na Mungu kwa njia ya kutoa sadaka. Walikuwa wanachinja wanyama, wanachinja dhambi, akifanya dhambi anachinja kondoo. Kwa nini? Kwa sababu atendaye dhambi, mshahara wa dhambi ni mauti.
Kwa hiyo mtu akifanya dhambi wakati wa Agano la Kale alikuwa anamgusa kondoo, anampeleka kwa kuhani, kwa mchungaji, kwamba mimi nimefanya madhambi yangu yote haya. Anayasema madhambi mbele ya yule kondoo. Akishayasema madhambi kwa yule kondoo, yule kondoo sasa aliyebeba dhambi ya watu ya yule mtu anakwenda anachinjwa. Akishachinjwa, dhambi ya yule mtu inakuwa imeondoka. Badala ya kufa yule mtu, sasa kondoo anachinjwa na yule mtu anakuwa hana dhambi. Dhambi inakuwa imeondolewa kwa kuchinja kondoo. Maana baada ya kuchinja, ile damu ya yule kondoo ikishanyunyizwa kwa yule mtu, yule mtu sasa anakuwa ni mtu ambaye hana dhambi, anakuwa ametakaswa. Haleluya,
Amen. Amen.
haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo baada ya kondoo kuchinjwa, kondoo akishachinjwa, ile damu ya yule kondoo kwa yule mwenye dhambi aliyemnenea akinyunyiziwa, anakuwa ametakaswa, dhambi inakuwa imeondolewa.
Yes.
Badala ya kufa yule aliyefanya dhambi, kondoo anakuwa amekufa. Kwa tukawa tunaishi maisha namna hiyo. Mungu alipotazama mbinguni, aliona kuna watu ambao bado hawana nguvu ya kutoa mbuzi, ya kutoa kondoo, tukawa bado tuko kwenye dhambi. Tukiwa katika hali hiyo, akaona ni vyema amtoe mwanakondoo kutoka juu, amtoe mwanakondoo kutoka juu, ambaye Yohana alipomwona akasema, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Yesu ni mwanakondoo wa Mungu, akaja ili badala ya kufa sisi kwa sababu ya dhambi zetu, yeye akafa kwa ajili yetu. Tulipokuwa tungali wenye dhambi, yeye akaja akafa kwa ajili yetu, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kila mtu anayemwamini Yesu anao uzima wa milele. Kila mtu anayemwamini Yesu, dhambi inakuwa imeondolewa, yeye mtu huyo anakuwa na uzima wa milele, tena anakuwa na utele. Piga makofi kwa Yesu, haleluya.
Amen. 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 Amen.
Tulipokuwa bado wanyonge, hatuna nguvu, na mara zote anachofanya shetani ni kukutishia uonekane hauna nguvu, uonekane hauwezi. Ukitaka kuishi maisha matakatifu, anakutisha, anasema utaweza na ujana huu, ujana damu inachemka, utaweza wewe, utaweza? Huwezi. Anakutisha kwamba huwezi kushinda, anakutisha, unaanza kujifariji, unasema ni kweli hakuna mtakatifu duniani, lakini Biblia inasema katika Zaburi ya 16 na mstari wa 3, watakatifu walioko duniani ndio walio bora, ndio ninaopendezwa nao. Haleluya!
Amen.
Watakatifu duniani tupo, watakatifu duniani tupo. Kama wewe umeshindwa ni wewe, lakini tulipokuwa tungali wenye dhambi, Yesu akaja akafa kwa ajili yetu, na maandiko yanasema iweni watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Watakatifu duniani tupo. Kama wewe ni mtakatifu, punga mkono namna hii.
Amen.
Haleluya! Watakatifu duniani tupo. Mtu amekazana anasema watakatifu duniani hawapo, alafu anasoma Injili kama ilivyoandikwa na Luka mtakatifu. Wewe unasema watakatifu duniani hawapo, hawa kina Luka sasa unawasoma waliishi mbinguni. Watakatifu waliopo duniani ndio ninaopendezwa nao. Hiyo hali ya dhambi ulio nayo, hiyo hali ya utumwa ulio nayo, ni kwamba hauwezi, ni mnyonge. Ukiwa mnyonge namna hiyo, ndio maana Kristo alikufa kwa ajili yako ili akukomboe, akupe nguvu ya shinda ulimwengu. Maana imeandikwa, kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Haleluya! Chochote kilichozaliwa na Mungu kinashinda ulimwengu. Vijana waliozaliwa na Mungu wanashinda uasherati, mabinti waliozaliwa hawazini kamwe, Za bikira zao, maana wamezaliwa na Mungu. Jioni ya leo nimemleta mwenye nguvu. Pale ulipokuwa hauwezi, anakuja mwenye nguvu akusaidie, anakuja mwenye nguvu akushike mkono. Pokea msaada wake jioni ya leo katika jina la Yesu aliye hai.
Amen. Amen.
Jesus. Tulipokuwa wanyonge, tulipokuwa hatuna nguvu, Kristo alikuja kwa ajili yetu. Sikiliza, kuna vitu shetani anakutishia navyo kwamba huwezi. Unaweza, ila tu anakutia hofu, anakutisha. Jioni ya leo nataka nikwambie kweli, wewe hauna nguvu, lakini mwenye nguvu alikuona, amekuona kwenye hiyo dhambi, amekuja kusaidia. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Kulikuwa na dogo mmoja alikuwa anasoma darasa la 5. Huyu dogo alikuwa anasoma shule za kawaida ambazo kidumu na mfagio na daftari mgongoni. Kwa akawa anasoma katika shule ile, akahamia mwingine darasa hilo hilo la 5. Huyu sasa akawa bonsa kidogo, kimenenepa nenepa hivi, na kwa sababu kina mwili kikawa kinamtegea huyu dogo kila wanapotoka, kinamwambia beba daftari zangu, beba na dumu langu. Kwa huyu dogo mwembamba alikuwa anabeba daftari zake, anabeba na za yule dogo mwingine mnene, alafu yule dogo mnene anapiga danadana namna hii, anatembea, hana shida, hana buguza. Tabu hiyo ikaendelea kwa muda. Kengele ikigongwa, wanaimba ule wimbo tuliokuwa tunaupenda sana, saa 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 ya kwenda kwetu, kwa heri mwalimu, kwa heri, kwa heri mwalimu, kwa heri, tutaonana kesho. Wengine wote wanachana, wanafungua vifungo vya mashati, yanapepea, wanakimbia. Yeye akitaka kutoka namna hii, ameshakamatwa na dogo bonge. Dogo bonge anakwambia beba daftari zangu, beba vidumu vyangu. Yule dogo akawa mnyonge, hana nguvu, ni dhaifu, maisha yake yamejaa tabu. Kukicha kwenda shule, anawaza jinsi ya kubeba, jinsi ya kubebeshwa ule mzigo. Siku moja kaka yake ambaye wanatoka mtaa mmoja, yeye yuko darasa la 7, akamuona na ile tabu, akamwambia dogo, mbona unafanyiwa hivi? Akasema mimi sina nguvu bro, yaani mimi naonewa tu kwa sababu yule ana nguvu. Yule kaka yake akamwambia sasa dogo, sikiliza, akikwambia beba leo usibebe, mimi nitakuwa pembeni na kuangalia, na akitaka kuanzisha wewe alianzishe, ukilianzisha nikiona unashindwa mimi nakuja kukusaidia. Sema amen, haleluya. Sasa kengele ikagongwa, wimbo ukaimbwa, wanatoka. Dogo naye anaambiwa beba, sibebi. Bonge, beba, sibebi. Beba, sibebi. Yule bonge akaanza kumkunja dogo huko, anajua kaka wa darasa la 7 yupo, akajitutumua. Alivyolibeba jamani, kama puto, kumbe rahisi tu, mara liko chini, akaanza kulipa, akaanza kulipa, liko chini, linanyanyua tu miguu namna hii, hata haliwezi kugeuza. Kumbe halikuwa na nguvu kabisa, ila limemtesa miaka yote. Haleluya! Jioni ya leo nataka nikwambie, kuna vitu kubebesha moyoni vinakutesa na wewe unajaribu unashindwa. Jioni ya leo amekuja kaka wa darasa la 7, amekuja kaka wa darasa la 7. Nataka nikwambie hicho ambacho ulikuwa hukiwezi siku zote, leo kikwambia beba, sema sibebi. Kikikwambia beba, sema sibebi. Na kimbilia kwa Yesu akupe uweza, maana wote waliopokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Haleluya! Uko uwezo wa kipekee. Siwezi, ninaweza kuishije mimi jamani? Mimi yani bila nani siwezi, yani bila kushusha bia usingizi hauji. Ni lile dogo bonge limekulemea. Yani mimi siwezi, yani kuishi hivi hivi siwezi. Ni lile dogo bonge linakulemea. Hela yako inaisha, hela yako inaisha kwa kuhonga, hela yako inaisha kwenye pombe, kwenye sigara, unaharibu afya yako wewe mwenyewe upendi, lakini huwezi. Ni dogo mnene bonge, lakini leo nakwambia yuko Mwokozi Yesu ambao ukimwamini anasema anayo maji yaliyo hai, maji hayo ukinywa yanakata kiu, Yanaondoa kiu ya dhambi. Sema amina kama unaelewa. Haleluya, haleluya. Uko uweza wa Mungu, iko nguvu ya Mungu, na wote waliompokea aliwapa uwezo. Sema amen, haleluya. Sema amen, haleluya. Shetani hakatizi kushoto wala kulia, kwa sababu unayo nguvu. Bwana amekupa uwezo, Bwana amekupa uwezesho. TULIPOKUWA HATUNA NGUVU, ndipo Kristo alikufa kwa ajili yako. Jioni ya leo kuna mambo ambayo hauna nguvu nayo. Umejaribu kuacha unashindwa, umejaribu kuacha unashindwa, huwezi kuacha wewe mwenyewe. Lakini leo ukisalenda kwa Yesu, Yesu atakupa nguvu ya kushinda na zaidi ya kushinda katika yeye akutiaye nguvu. Piga makofi kwa Yesu. Haleluya, haleluya. TULIPOKUWA tungali wenye dhambi, Yesu akafa kwa ajili yetu, akafa kwa ajili yetu tulipokuwa hatuna nguvu. Ni kweli nguvu hauna, ni kweli uwezo hauna, peke yako hauwezi, lakini Bwana akiwa pamoja nawe, Bwana akiwa upande wako, hakuna anayeweza kukudhuru, hakuna anayeweza kukushinda. Wachawi hawakuwezi, waganga hawakuwezi, chuma ulete hakuwezi, nguvu zozote za giza na majini ya kila namna hayakuwezi ukiwa ndani ya Yesu. Sema amen, haleluya. TULIPOKUWA HATUNA NGUVU, ndipo Kristo akafa kwa ajili yetu ili atupe nguvu. Wakati hauna nguvu, wakati ni dhaifu, wakati hauwezi, ndipo Yesu amekuja. Ndio maana amedhihirishwa ili akusaidie, ili akupe nguvu. Na wewe ukimpokea leo, atakupa nguvu, atakupa uwezo. Yale ambayo huyawezi, yale ambayo yanakuonea, ukiwa na Yesu utayaweza. Ukiwa na Yesu utashinda. Ukiwa na Yesu utakuwa mshindi. Haleluya, haleluya. Ndio anasema ni rahisi mtu kufa kwa ajili mtu mwenye haki. Wewe jaribu kuwaza kwenye familia, yule msumbufu mwizi, yule anayeiba, yule ambaye ni mkorofi kwenye familia, aumwe, waseme anahitaji figo, uone kama kuna ndugu anakwenda kumtolea figo. Hakuna mtu kawaida yuko tayari kufa kwa ajili ya mtu mwovu, hakuna. Lakini Kristo anaonyesha pendo hili kwetu. TULIPOKUWA tungali wenye dhambi, yeye akaja akafa kwa ajili yetu. Kwa nini? Kwa sababu alitaka kwa kupigwa kwake wewe upone, kwa kuteswa kwake wewe uwe na uzima. Na ndio maana amedhihirishwa jioni ya leo ili akusaidie kwenye yale ambayo huwezi, yeye akupe kuweza. Kwenye yale ambayo yamekushinda, yeye akupe kushinda. Kwa yale ambayo yamekulemea, yeye akupe nguvu za kushinda ulimwengu. Maana wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu. Sema amina katika jina la Yesu aliye hai. Sema amina katika jina la Yesu aliye hai. Maana wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu. Pokea uwezo jioni hii, pokea uwezo jioni hii, ufanyike mwana wa Mungu katika jina la Yesu. Sema amina, haleluya. Sema amen. Upendo wa Mungu ni wa namna pekee. Wanadamu wanaweza kukatia tamaa, wanadamu wanaweza kukuchoka, wanadamu wanaweza kuvunjika moyo na wewe, lakini yeye Mungu hakukatii tamaa hapo. Yeye Mungu hawezi kukuacha kamwe. Mungu yeye atakupigania, Mungu yeye atakulinda, Mungu yeye atakutetea, Mungu yeye atakusaidia. Maana Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, ni msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Sema amen kama unaelewa. Piga makofi kwa Yesu. Angalia huku, acha kuangalia mambo mengine. Haleluya! Iko neema jioni ya leo, maana tulipokuwa hatuna nguvu ndipo Kristo akaja akafa kwa ajili yetu. Wakati fulani Mafarisayo wakamwambia, mbona unakula na kunywa na wenye dhambi? Akasema, sikuja Kwa ajili ya wenye haki, nimekuja kwa ajili ya walio hawawezi. Maana wenye dhambi, maana wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi. Ndio maana Yesu amekuja kwa ajili yako ambaye hauwezi, ambaye umejaribu kwa nguvu zako umeshindwa. Yesu amejidhihirisha kwako akusaidie. Na jioni ya leo ukisema kweli, Bwana Yesu, nimejaribu mwenyewe nimeshindwa, lakini leo naomba unisaidie. Utauona mkono wa Bwana ukikusaidia, utaona mkono wa Bwana ukikushika, utauona mkono wa Bwana ukikuvusha. Upendo wa Mungu ni wa kipekee. Sema amina kama unanielewa vizuri. Haleluya, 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 haleluya. Tulipokuwa tungali wenye dhambi, ndipo Kristo alikufa kwa ajili yetu. Ni vigumu mtu kufa kwa ajili ya mwenye dhambi, lakini Yesu jinsi anavyotupenda katika hali ya dhambi, katika hali ya dhambi akatubeba hivyo hivyo mpaka alivyobeba pale msalabani. Giza likatokea, akalia Eloi, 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 Eloi. Maana Mungu aligeuza sura, hakutamani kumwangalia, hakutamani kumtazama, maana amebeba dhambi ya ulimwengu mzima, maana amebeba dhambi ya ulimwengu mzima. Mungu hakutamani kumwangalia. Kwa nini? Kwa sababu amebeba dhambi ya ulimwengu mzima. Tulipokuwa tungali wenye dhambi, Kristo alikufa kwa ajili yetu. Piga makofi kwa Yesu, haleluya. Makofi kwa Yesu, haleluya. Tulipokuwa tungali wenye dhambi, Yesu alikuja akafa kwa ajili yetu. Sema amina, sema amen. Ndiyo, mambo kama haya huwa yanatokea, vitu vya namna hii huwa vinatokea. Mtu kufa kwa ajili ya mwenye dhambi ni vigumu. Mtu kufa kwa ajili ya mwenye dhambi ni vigumu, lakini ndugu aliye mwema, yeye ambaye ni mzuri, akipata shida kwa sababu ya wema wake, watu watajitoa kwa ajili yake. Lakini mtu aliye mwovu hawezi mtu kujitoa. Ndio maana tunasema upendo wa Mungu ni wa kipekee. Watu wanaweza kukuchoka, lakini Mungu hakuchoki. Lakini Mungu hakuchoki. Bado anakupa muda, bado anakupa wakati ili upate kufikiria toba, ili upate kufikia wakati ambao unatubu dhambi zako kwa kumaanisha kuziacha. Maana afichaye dhambi zake hatafanikiwa, lakini aziungamaye na kuziacha huyo atapata rehema. Jioni ya leo iko neema ya kuungama dhambi zako na kumwambia Bwana, kila lililokuwa linanitesa nimelileta kwako, na yeye atakusaidia. Piga makofi kwa Yesu tena. Haleluya, haleluya. Kwenye mtaa mmoja kulikuwepo na kijana mmoja ambaye alikuwa msumbufu sana. Kwenye ule mtaa alikuwa ni mwizi, alikuwa anaiba. Kama mnavyojua wezi wanavyoumiza mioyo, wezi wanarudisha nyuma maendeleo. Siku moja nilikuwa nimelala, naamka asubuhi nakuta ka televisheni kangu asubuhi hakapo, wezi wamebeba. Wezi ni shida, wanakwaza. Sio muda mrefu nikajidai nimeshazoea Dar es Salaam, nimeweka simu yangu kwenye kabegi, nikakaweka kabegi hapa mbele, niko makini natembea namna hii. Hata kabegi kaliporudi nyuma hivi sikujua, kuja kukarudisha mbele simu hamna, nimeshapigwa. Huzuni naingia, wezi wanakwaza. Huyu mwizi kwenye ule mtaa alikuwa chukizo, wananchi wengi walikuwa wameumizwa na wizi wake. Siku moja, kama Waswahili wanavyosema, za mwizi 40, amemaliza kuiba, anatoka dirishani anaruka, wananchi wakamuona, ikapigwa nduru, wanaita Wakenya. Ilipopigwa nduru, watu wakatoka, mwizi wakaanza kukimbiza. Walivyoanza kukimbia, yule kijana akajua hapakwisha, maana anajua mambo ya wananchi wenye hasira kali, huwaga hawa hawajulikani. Kuna watu aina mbili ambao hawajulikani, kuna wale wasiojulikana, alafu kuna wananchi wenye hasira kali. Msisingizie tu serikali kwamba inao wasiojulikana, na nyinyi wananchi mnao wananchi wenye hasira kali. Wananchi wenye hasira kali wakiua huwaga hata hawajulikanagi ni wapi, utasikia tu ni wananchi wenye hasira kali. Vile vile wananchi wenye hasira kali walivyo ndio na wasiojulikana walivyo. Kwa wananchi wenye hasira kali wakaanza kukimbiza. Kijana alijua mwepesi akakimbia.
Wakati anakimbia amekata kona yake moja, kulikuwa na mtu mmoja mtanashati anajiandaa na kwenda kazini, lakini huyu mtu alikuwa na huruma sana. Aliposikia kelele za wizi na huyu kijana mdogo, bado kijana mbichi, anaiona future ya huyu kijana. Ujue akifa mtu mzima hapaumi sana kama akifa watoto. Nakwambia ukweli. Kwa nini? Kwa sababu mtu mzima tunajua kama ni mwalimu, wewe si mwalimu, teacher, tunakujua tayari. Kama ni pastor, wewe tayari pastor. Lakini mtoto mdogo anauma kwa sababu hatujui angekuwa nani. Sema amina.
Amen.
Kwa yule mtu alipomwona kijana mdogo ndio huyo anakimbizwa chomwe moto, akamwonea huruma. Alipomwonea huruma akamwambia, dogo, kimbia haraka haraka, toa hilo shati lako. Dogo yule akatoa shati lake, na yeye akatoa shati lake jeupe zuri, akampa yule mwizi, akalivaa haraka haraka, na yeye akachukua lile jekundu akalivaa. Wananchi wenye hasira kali walipofika, wakaangalia shati lake jekundu, wakaanza kumsakama asiyekuwa mwizi, wakampiga asiyekuwa mwizi, wakamuua asiyekuwa mwizi, damu zinatoka. Yule aliyekuwa mwizi akasema, kwa sababu ya upendo na huruma za mtu huyu sitaiba tena. Akawa ameacha wizi tokea pale. Mtu aliye mwema anakufa kwa ajili ya mtu asiye mwema. Ndicho Yesu alichokifanya, ndicho Yesu alichokifanya. Anapokuona kijana mdogo, binti mdogo, mizimu ya kwenu inakukimbiza, mizimu ya kwenu inakukimbiza. Kila siku unaota unawekwa shimoni, kila siku unaota unadondoka kwenye miti. Yesu wa huruma, Yesu wa huruma, miaka 2000 iliyopita akakufia msalabani. Anasema, nipe hilo vazi lako, nipe hilo vazi lako. Ukimpa vazi lako kwa maana ya kumwamini yeye, anakupa vazi la kwake. Akishakupa vazi la kwake, wananchi wenye hasira kali, mizimu ya kwenu haikupati tena, maana umepewa vazi jipya la Yesu Kristo. Jioni ya leo liko vazi jipya, anataka akupe hilo vazi ambalo mashetani wanayajua, hilo vazi ambalo mashetani wanafahamu, hilo vazi anataka umpe yeye. Maana mtu akiwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya, ya kale yote yanakuwa yamepita na tazama yanakuwa mapya. Unafuatiliwa kwa sababu haujakubali kumpa Yesu maisha yako. Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Ndio mizimu ya kwenu imekukalia. Yaani unasema ndivyo tulivyo sisi kwetu, wote tunaumwaga matumbo, wote ikifika mwezi wa saba wote lazima tulazwe. Kuna vitu vya kwenu vinakufuatilia kwa sababu umevaa mavazi ya kwenu, lakini wote waliompokea, ukimkubali Yesu Kristo atakubadilishia vazi. Mizimu ya kwenu ya ukoo wa kwenu haitakupata, maana umepewa vazi jipya, vazi la mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Wakikutafuta watakuona huendani na wao, maana umebadilisha ukoo kutoka ukoo wa kwenu umekuwa ukoo kupitia damu ya Yesu. Jioni ya leo yuko hapa Yesu, anataka umpe vazi lako, akupe vazi la kwake lililo takatifu, uende ukiwa umetakaswa, uende ukiwa umesafishwa. Majini na mapepo yakikutafuta yasilione hilo vazi jekundu lililojaa damu, waone vazi takatifu la Yesu Kristo, vazi la mwana kondoo. Piga makofi kwa upendo wa Mungu. Mungu anakupenda upeo, akaamua kufa kwa ajili yako. Yeyote ambaye anaamua kutabuka za dhambi, yeyote ambaye anaamua kuteseka na dhambi, ni wewe umechagua. Lakini jioni ya leo Mungu anasema mbele yako ameweka njia mbili, njia ya mauti na njia ya uzima. Chagua uzima leo, chagua Yesu leo. Ukimchagua Yesu Kristo utakuwa salama. Ukimchagua Yesu Kristo utakuwa salama duniani na mbinguni, uzima wa milele. Piga makofi kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Hauwezi kushinda peke yako. Kwa nini? Kwa sababu ulimwengu wa roho una nguvu kuliko wa mwili. Kwa hiyo ukisema nitajitahidi mwenyewe hutaweza. Kuna kaka mmoja sasa hivi ni mhubiri, anaitwa Obedi, anasema yeye alienda kwa mganga akapewa lihirizi linapumua, analiweka kwenye mfuko wa nyuma kama wallet. Akiligusa namna hii, akimgusa binti yeyote ambaye hajaokoka, binti huyo anaongoza mwenyewe kwenda geto. Kwa nini? Kwa sababu ana madawa.
Wako wadada wana madawa ya kuogea, unasema mimi nitasimama sifanyi dhambi, lakini kwa sababu hujabadilisha mavazi, wakiweka dawa zao unajikuta tu unazini, unajikuta tu unachepuka, kwa sababu hauna nguvu. Wakati hauna nguvu, ndipo Kristo amekuja kusaidie, akupe nguvu, akupe uwezo, akuwezeshe wewe. Leo pokea huo msaada wa Bwana. Leo pokea hiyo nguvu ya uzima. Iko hapa leo, iko hapa leo, iko hapa leo. Piga makofi mengi kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Yako mavazi yanaitwa mavazi matakatifu, na Mungu anataka kuyaachilia kwako katika jina la Yesu. Simama tuweze tukaombe. Haleluya, haleluya. Ziwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo, kuoshwa kwa damu. Sogea.
Kwa damu
Uitutakasayo ya kondoo, uziwe safi,
Nguo nyeupe
umeoshwa
kwa damu ya kondoo,
kuoshwa
kuoshwa kwa damu
kwa damu itutakasayo ya kondoo,
ziwe safi,
ziwe safi, nguo nyeupe
tumeoshwa
umeoshwa kwa damu ya kondoo, kuoshwa
kwa
itutakasayo ya kondoo, ziwe safi, umeoshwa kwa damu ya kondoo, kuoshwa kwa damu itutakasayo
Ziwe safi, nguo nyeupe,
Inamisha kichwa chako. Tulipokuwa tungali wenye dhambi, Kristo alikufa kwa ajili yetu. Ni jioni ya kujikagua mwenyewe katika moyo wako. Ni eneo gani ambalo hauna nguvu? Lile eneo ambalo hauna nguvu, Kristo alikufa kwa ajili yako. Tayari Yesu amemwaga damu, tayari Yesu ameachilia uweza. Leo anasema nipe hilo vazi lako. Leo anasema nipe hilo vazi lako. Anataka akupe vazi lake takatifu. Unajua kabisa njia zako hazijawa sawa mbele za Mungu, na ungetamani jioni ya leo akuvike mavazi yake matakatifu. Inua mikono yako juu. Wewe ambaye bado haujaokoka, wewe bado ambaye hujaokoka, wewe kama umeokoka shusha, kama hujaokoka au maisha yako hayajawa sawa mbele na Mungu, inua mkono wako juu. Sante mama yangu, sante kijana wangu, uko msaada wa kimungu. Huu mkutano unaweza kuandaliwa kwa ajili yako. Asante sana. Ni kweli huwezi, lakini Bwana kusaidia. Sogea hapa mbele tuombe kwa ajili yako. Peke yako hauwezi, lakini yuko Mungu mwenye kukuwezesha. Usiogope, sogea tu mbele, sogea tu mbele, tuombe kwa ajili yako. Na wote ambao mnaokoka kuanzia siku ya kwanza, kesho tuna zawadi kubwa. Utakuja hapa mbele tukupe zawadi ya kukusaidia kukua katika wokovu wako. Kwa hiyo kama wewe umeokoka leo na wale waliokoka siku za nyuma, kesho tunakuwa na zawadi kubwa nzuri ya kukupatia ili kusaidia kukua wokovu. Usiogope, ni kwa ajili ya maisha yako. Unajua kabisa haujaokolewa, njoo upokee Yesu akusaidie. Ni kweli kuna mambo ambayo huyawezi, kuna mambo ambayo huyawezi, lakini Bwana Alikufa kwa ajili yetu.
Wahudumu mnashangaa sana.
Kristo alikufa kwa ajili yako ili akusaidie. Kuna msaada wa Mungu jioni ya leo. Usiogope, usiogope. Biblia inasema ukimkiri mbele ya watu, na yeye atakukiri mbele za Baba na malaika zake. Umefanya uamuzi wa busara. Uko hapa unajua kabisa maisha yangu linaonewa, kuna mambo yananionea, kuna magonjwa yananionea, kuna vitu vinanionea. Ninatamani Yesu nisaidie, ninatamani Yesu nishike. Jioni ya leo ni jioni ya kusaidiwa na Bwana. Jioni ya leo ni jioni ya kusaidiwa na Bwana, kushikwa mkono na Mungu aliye juu. Hayo ambayo huyawezi peke yako ni kwa sababu huna nguvu, lakini Yesu amethibitishwa, amefunuliwa, kwa sababu ulipokuwa una nguvu, yeye alikufa kwa ajili yako, yeye alikufa kwa ajili yako, na msaada wa Mungu uko jioni ya leo. Jesus, fumba macho yako. Ninyi ambao mmepita mbele, weka mikono yenu kifuani, weka mikono kwenye kifua yote miwili. Hebu kumbuka, ni jambo gani hilo linalokutesa? Ni jambo gani hilo linalokuumiza? Ni jambo gani hilo ambalo limekushindwa? Wakati ninaomba na wewe endelea kutubu, endelea kutubu, mwambie Mungu akusaidie, mwambie Mungu akusaidie. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako. Asante, maana tulipokuwa hatuna nguvu, wewe ulikufa kwa ajili yetu. Riakonde arabasana yondo roboka limasaila yalebosaka. Watoto wako wamesimama mbele ya mkutano huu, wanakukiri mbele za watu, ili wewe Bwana wakiri mbele za Baba na malaika zake, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaomba rehema, tunaomba msamaha. Tumekutenda dhambi wewe Bwana, tumekutenda dhambi wewe Bwana, na neno lako linasema kwa kinywa mtu ukiri hata kupata wokovu. Watoto wako wanapokiri kwa vinywa vyao jioni ya leo, Bwana uachilie wokovu kwenye maisha yao katika jina la Yesu. Kwa sauti fuatisha maneno haya, sema e Bwana Yesu. Sema kwa sauti, e Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako, nimelisikia. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote, zile ninazokumbuka na ambazo sizikumbuki.
Safi. Dhambi zangu zote zile ninazokumbuka na ambazo sizikumbuki, unitakase kwa damu.
Unitakase kwa damu yako. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, hata utakapokuja nikawe na wewe milele. Katika jina la Yesu ninamkataa shetani na mambo yake yote na anasa zake zote. Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu unisaidie. Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu unijaze na nguvu zako katika jina la Yesu. Nyamaza sasa. Naomba wachungaji weke mikono juu ya watu hawa katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumepona. Yes Lord, kila nguvu za giza, kila uwezo wa kipepo, imeandikwa, wote waliopokea aliwapa uweza wa kufanyika wana wa Mungu. Madamu wamepita hapa mbele, kila uweza wa yule adui, nguvu za kuzimu na ziamuru zimwachie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake. Toka, toka kuzimu, toka, achia, toka, achia. Ninakupasua kwa jina la Yesu, ninakupasua kwa jina la Yesu. Natuma moto, natuma moto, moto juu yako, moto juu yako, moto juu yako, moto juu yako. Rikoriabasando, rikoriabasando, fire! Moto, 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 kwa jina la Yesu aliye hai. Rikeriabo, rikeriabo, the fire of the Most High God. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaachilia uweza, ninaachilia uweza juu ya maisha yako, ninaachilia uweza juu ya maisha yako kwa jina la Yesu. Kila nguvu za adui zikaachilie maisha yako kwa damu na kwa jina la Yesu. Tunakukomboa na mauti kwa jina la Yesu. Thank you Holy Spirit. Thank you Holy Spirit. Nalituma neno lako.
Liwaponye na liwatoe kwenye maangamizi yao kwa jina la Yesu. Achia maisha yake. Thank you, Holy Spirit. Naomba muongoze hawa nyuma ya jukwaa, wahudumu, andika majina yao. Naomba wote ambao wameokoka leo, wote ambao wameokoka kuanzia siku ya kwanza ya mkutano, siku ya kesho usikose kuja, tutakuwa na zawadi yako ya kukusaidia kukua katika wokovu. Usikose kuja siku ya kesho, na msaada wa Mungu utakuwepo kukusaidia na nguvu za Mungu zitakuwepo kukusaidia. Jambo la pili sasa, wale wote ambao tumekuja na shida, ni wagonjwa, tuna jambo lolote ambalo limekuwa shida kwetu na tunamhitaji Mungu atusaidie, chukua hatua, sogea hapa mbele. Una jambo, una mzigo ndani yako, kuna namna ambavyo adui amekonea na hauna nguvu na ungetamani Bwana akusaidie, chukua hatua na usogee hapa mbele, tuombe kwa ajili yako. Usogee hapa mbele, tuombe kwa ajili yako. Una jambo unamhitaji Mungu akusaidie, sogea hapa mbele, tuombe kwa ajili yako. Uko msaada wa Mungu umeachiliwa. Thank you, Holy Spirit. Yes. Sogea karibu na madhabahu, sogea karibu na madhabahu.
Endelea kusogea. Tunapoenda kuomba jioni ya leo, endelea kusogea. Yesu yupo hapa kuyahudumia.